Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote hapa. Naona leo bwana tena design kama akaweza kutibua watu kweli kweli mitandaoni. Watu wengi sana wameweza kushusha komenti zao tofauti tofauti kutokana na kitu ambacho kakisema mama huyu. Design kama Mama Dangote sasa hivi ameshakuwa ni mama fulani hivi wa vijembe. Ni mama fulani hivi ambaye kazi yake ni kutekenya watu, alafu anawasikilizia watu wanatoka mapovu, ye basi anafurahi, au sio? Ni mwanamke sasa hivi ni mama wa hivyo. Ni mama fulani hivi ambaye anatupa vijembe. Tulikuwa tunamuona jujuzi hapa kipindi kwenye sakata lake pamoja na Hamisa Mobetto, jinsi ambavyo alikuwa anashambulia kweli kweli upande wa pili mpaka ushindi akauchukua tena kwa mabao mengi sana. Au nyewe mnasemaje jamani, wana Together? Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto, nani kashinda mechi? Inaonekana aliyeshinda ni Mama Dangote kwa sababu Hamisa Mobetto yeye hakutaka kujibizana naye. Bali alikuwa tu anaandika tu ujumbe tufupi tufupi kwenye akaunti yake ya Instagram na sisi tulikuwa tunakusogezea, lakini inavyoonekana mshindi ni Mama Dangote, au sio? Sasa baada ya hapo, sasa hivi ni mwendelezo sasa wa matukio tofauti tofauti. Hapa naona kitu ambacho leo kaweza pia kukifanya na chenyewe kimeleta gumzo kweli kweli. Mama Dangote bwana akaweza kumposti Diamond kwenye akaunti yake ya Instagram kipindi kile na ni juzi tu hapa alipokuwa kwenye press conference pale Madale, alipokuwa akinadi ile rangi ya Kora Kala, akaja akaandika kwamba kama unaumia sana mposti na wewe mwanao hujakatazwa. Unaona hiyo caption ya Mama Dangote, alafu akasema hashtag povu ruksa. Anasema kwamba kama unaumia sana, yani amemposti Diamond, alafu anasema kwamba kama unaumia sana basi mposti na wewe mwanao hujakatazwa, akiwa na maana ya kwamba kuna watu ambao unakuta wanaumia sana yeye kuposti mtoto wake, kuna watu ambao wanaumia sana yeye akimposti Diamond. Sasa anasema kwamba kama unaumia sana mimi Mama Dangote kumposti Diamond mtoto wangu, basi na wewe mposti mwanao, hujakatazwa na mtu. Sasa mapovu hapa ya watu ni mengi sana, alafu Mama Dangote yeye anakuwa anacheka tu. Kuna kama huyu hapa anasema kwamba huyu Diamond hataoa kwa sababu wewe mama mkwe unamwonea sana wivu, hautaki kukaa kabisa na wakwe zako. Mama Dangote hapa akaja akacheka kwelikweli. Huu ujumbe nimeusoma kiufupi, lakini ameandika vitu vya hovyo sana hapa. So anachomaanisha ni hivyo kwamba mama na Diamond kwao itakuwa ni kazi sana, kwa sababu Mama Dangote design kama hataki kukaa na mwanamke ambaye Diamond atamchagua kama mke wake. Kuna huyu hapa anasema kwamba mbona mnaongea hadi mnasahau kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kila kitu. Kwamba huyu hapa anasema kwamba jamani, mbona mnaongea mpaka mnasahau kwamba Mwenyezi Mungu ndo mwenye kila kitu. Kwa sababu kwamba mama kulikoni tena, mbona kama vile unaanza kujishushia heshima kwa caption za kitoto. Huyu naona amekwazika na Mama Diamond kuandika hiyo caption kwenye akaunti yake ya Instagram. Huyu hapa akasema kwamba ajishushia heshima mara ngapi huyu mama, hapana kwa kweli. Kwa sababu kwamba ilishuka karne iliyopita, wewe ndio umejua leo. Sasa kwamba da, nilikuwa na mheshimu yani kama mshamba vile, eti anatuvimbia kisa mtoto wake kweli. Kuna sasa kwamba ukiona hutoki, anasema kwamba ukiona hutoki mwambie mama yangu akupe kiki au akutangaze utoke, we hapo ulipo unayejiheshimu. Kwa sasa kwamba nimefungua peji yako nimegundua wewe ni kubwa, alafu naona hapa anaanza kujibizana wao kwa wao. Kuna hapa anasema kwamba mama hauna haya wewe. Kwa sasa kwamba kwanza wewe ni mkubwa mno, kuposti vijembe hivi havifai. Unaona, huyu mwingine huyu akaja akamwambia kwamba wewe unajielewa, mbona povu linakutoka kwa mambo yasiyokuhusu? Inakuuma nini sasa? Au umelipwa uje mbuguzi mama wa watu? Sasa kwamba unaelekezwa vizuri huelewi, hakuna povu hapo. Nasema kwa umri wake na hayo mambo ambayo anafanya mitandaoni aachane nayo, anajishushia heshima yake. Anasema kwamba hiyo ndo pointi yangu. Mambo ya mitandaoni amwachie Esma pamoja na Queen Darleen. Kwa hapa naona huyu amekuja kaandika hichi kijembe kwamba huyu mama ni mkubwa, lakini kuposti vijembe inakuwa haifai, au sio?
Kuna mwingine anasema kwamba we naye umri wako ushakutupa mkono Mama Dangote, hebu tulia bwana, mambo mengine waachie vijana, kutwa kucha upo mitandaoni kweli. Akafanya unaona eh? Huyu mwingine anasema kwamba awote binadamu wachoyo kweli kweli. Mposti mama, anasema kwamba mposti mama, wakati unamlea kwa shida unavaa sidilia moja, hawakuwepo hawa watu tena, wakukome kabisa. Unaona, manake huyu amemsupport Mama Dangote kwamba kipindi Mama Dangote anapambana na Diamond, kipindi Mama Dangote anahangaika na Diamond, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwepo. Kuna sasa kwamba tena sidilia yenyewe alilelea mimba hadi kunyonyesha, wakamwache kabisa mtoto wa watu. Kuna sasa kwamba asante mama, wamekuzoea sasa. Kwa sasa kwamba hakuna mtu kaumwa wewe kumposti mtoto wako, unajihisi tu Mama Dangote, kwamba hakuna mtu ambaye anaumwa au anaumia kuona Mama Dangote kamposti Simba. Kwa sasa kwamba tatizo mwanangu hajulikani hata kwa mjumbe, kwamba nitamposti nini sasa wakati mtoto wangu bwana hajulikani hata kwa mjumbe. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba pesa kidogo tu mnaanza jeuri kweli. Sasa kwamba waambie mama. Kwa sasa kwamba haya mama. Anasemaje huyu? Haya mama, tatizo wengine bado wapo kwenye mayai, wakija tu tutawaposti. Huyu ana maana kwamba mtoto wake bado yupo kwenye yai, so wakija tu duniani atawaposti. Kwa sasa kwamba mama, linda heshima yako na mwanao. Kwa sasa kwamba waambie mama yetu. Kwa sasa kwamba afu awe star Mama Mondi, au sio? Yeah. Huyu hapa anasema kwamba asingekuwa maarufu ungemposti. Ndio hivyo sasa, kashakuwa maarufu ndugu yangu, lazima apostiwe. Kwa sasa kwamba cha roho mbaya, kuna sasa kwamba watoto wao wote mama wapo Insta wanapangia watu maisha yao, au sio? Kwamba wote ambao wanasema oh, Mama Dangote sijui ni nini unamposti sana mtoto wako, wakwao wote wapo Insta. Kwa sasa kwamba mama, mapovu ya nini sasa? Kwa sasa kwamba safi sana mama, wewe ndiye unayejua mateso uliopitia mama yetu. Mwenyezi Mungu akupe afya njema na maisha marefu inshallah. Kwa sasa kwamba wape za uso mama washushue na Pepsi kwamba wape za uso mama washushie na Pepsi Max mkubwa wao. Kwa sasa kwamba mamake Bigi. Kwa sasa kwamba huo ni msumari wa moto sana. Kwa sasa kwamba Mama Dangote fire. Kwa sasa kwamba wape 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 vidonge vyao mama na mikimu, kwamba na mikimu itawakosti. Kwa sasa kwamba mama, tafuta pepo nzuri, maana umri wako na mambo yako hayafanani kabisa. Mwachie mwanao Esma ndo afanye hayo. Kwa sasa kwamba kwani hii dunia ni yetu, basi sote sisi ni wapitaji tu. Hayo ni maneno ya waja. Kuna sasa kwamba pesa kidogo tu unamposti mwanao kweli. Sasa kwamba Mama Dangote huyo. Kwa sasa kwamba ni maneno ya mwenye mtoto jamani. Kwa sasa kwamba Mama's Pride. Kuna sasa kwamba povu kwamba povu wakadekie bahari huko. Kuna mwingine anasema kwamba hivi Mama Dangote, mbona una vijembe sana? Hujui kama huyo ni mtoto tu. Mungu si Athmani, unaweza. Kwa sasa kwamba mwacheni bosi wangu waise. Kwa sasa kwamba kuzaliwa maskini sio dhambi Mama Dangote, ila kufa maskini ni uzembe wako binafsi. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.